Hivi ni sheria ndio inakwenda kujenga jambo. Sasa kama sheria inafika mahali haizingatiwi, kwa hiyo sheria zinakwenda kuingiliana. Mfano kama tunavyozungumza, sheria namba 7 ndio inaainisha mji wa Kibaya.
Sasa muundo huo ukoje ili tuweze kwenda kufanya kazi kwa ufanisi kwenye jamii? Maana yake kulitakiwa kuwe kuna mamlaka ya mji mdogo wa Kibaya.
Mtazamaji wa Mudisha TV, hapa nina viongozi wa vitongoji katika mji wa Kibaya Kiteto. Hapa ninaye Ramazan Machaku kulia, lakini pia tutakuwa na mwenzangu hapa Abu Bakar Kidevu, ni mwenyekiti wa mtaa. Watatuambia kwamba wao wametoka katika mtaa gani, lakini kubwa zaidi tutazungumzia kuhusu swala la mamlaka ya mji wa Kibaya. Toka tumepata kusikia miaka kadhaa iliyopita, imefikia hatua gani? Lakini pia nini wananchi wategemee kutokana na uwepo wa mamlaka hii? Wapi wamekwama? Hali ikoje?
Naitwa Ramadhani Omari Machaku, lakini pia ni mwenyekiti wa mtaa wa Vumilia, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa umoja wa wenyeviti wa mamlaka ya mji mdogo wa Kibaya.
Mimi ninaitwa Abubakari Kidevu, ni mwenyekiti wa mtaa wa Ngarenaro na ndio mwenyekiti wa umoja wa wenyeviti wa mamlaka ya mji mdogo wa Kibaya.
Kwa pamoja tutajadili kuhusiana na uwepo wa mamlaka ya mji wa Kibaya, ambapo hadi hivi sasa unaambiwa kwamba kuna vitongoji 14 na wananchi wanategemea mengi kutokana na viongozi hawa. Hali ikoje hadi hivi sasa? Nini kinachoendelea katika hilo? Twende pamoja Mudisha TV ili uweze kujua kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo.
Makini, kwa sababu kama sheria imeshatoa, mji umeshatangazwa kwenye gazeti la serikali. Sasa na mji umetangazwa na gazeti la serikali likatoa. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni mamlaka iwepo, utekelezaji uweze kufanyika. Lakini hadi leo nafikiri mpaka leo mji wetu bado haujapata mamlaka. Maana nikizungumza mamlaka ni viongozi. Kwa maana tunatakiwa tupate kwa mujibu wa sheria pale inazungumzia sheria yetu namba 7 ambayo ndio inaainisha mji mdogo. Inatamka wazi tunatakiwa kwanza tukuwe na mtu anaitwa Teo, ambaye huyu Teo anaitwa ni Town Executive Officer. Huyu ndio atakuwa coordinator wa kuunganisha wale wenye viti, tofauti ilivyo sasa hivi. Lakini pia tunatakiwa tupate mwenyekiti atakayetokana na miongoni wa wenye viti wa vitongoji hivyo ambavyo ilivyo sasa hivi kama tuna vitongoji 14. Lakini pia atakiwa patikane makamu mwenyekiti kutokea miongoni mwa wenye viti hao. Lakini pia tutakiwa tupate na wajumbe wa kamati ya uchumi, mipango na fedha, kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kamati kama tatu takiwa zitokane, lakini mpaka sasa hivi hizo kamati bado hazijapatikana kupitia muundo wa mamlaka kamili, kwa maana ya uongozi nilikuwa nimewataja, bado hawajapatikana.
Tunaenda kuzungumzia mabadiliko ya muundo kutoka kwenye serikali ya kijiji cha Kibaya na kwenda kwenye mamlaka ya mji mdogo wa Kibaya. Mwaka 2014 muundo wa kimamlaka umebadilika kutoka serikali ya kijiji cha Kibaya na kwenda ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Kibaya. Sasa mamlaka ya mji mdogo wa Kibaya inatafsirika vipi au ikoje? Mamlaka ya mji mdogo wa Kibaya ni eneo la kijiografia linalounganisha kata tatu: kata ya Kaloleni, kata ya Bwagamoyo na kata ya Kibaya. Na tunapoenda kuzungumza mamlaka kama mamlaka, maana yake umeenda kwenda kwenye mabadiliko ya kimuundo kutoka kwenye halmashauri za vijiji na kwenda kwenye halmashauri za mamlaka ya mji mdogo. Sasa mamlaka ya mji mdogo ikoje? Mamlaka ya mji mdogo ni eneo lenye eneo la kijiografia kwa muundo midogo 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 ya vitongoji, kwamba tutaenda kufanya uchaguzi wa vitongoji kila kata. Mathalan,
Wao huko wanazungumziaje kuhusu huduma za jamii? Karibu.
Wananchi kwa ujumla wanapata utata mkubwa kuhusiana na huduma za kijamii. Kwa mfano, kama leo tunaangalia habari ya ushuru. Ushuru labda kutoka watu wa biashara wanakuja kwenye maduka. Ukiangalia hii halmashauri ya wilaya ya Kiteto, ina maana sheria namba 5 ndio inawapa mamlaka halmashauri ya wilaya kuja kukusanya kodi. Lakini leo unaangalia kuna sheria namba 7 ambapo ni vitu viwili vinakinzana. Sheria namba 7 inazungumzia habari ya mji, sheria namba 5 inazungumzia habari ya vijiji. Lakini leo inaonekana watu wa biashara wanakuja kuingia kwenye sheria ambayo ni namba 7 kinyume na utaratibu. Sasa tumeona hili ni changamoto kubwa sana, na sijui labda tuseme, sijui kama alivyokuwa amesema mwenyekiti mwenzangu kwamba ni makusudi au watu hawaelewi. Hivi ni sheria ndio inakwenda kujenga jambo.
Sasa kama sheria inafika mahali haizingatiwi, kwa hiyo sheria zinakwenda kuingiliana. Mfano kama tunavyozungumza, sheria namba 7 ndio inaainisha mji wa Kibaya. Lakini pia tuna sheria namba 8. Hii sheria namba 8 inaelekeza kabisa kwamba mji utakapokuwa umefika kwa sheria namba 8, hapa tunapata diwani ndio atakuwa miongoni mwa madiwani, ndio atakuwa meya. Hapo tutapata wajumbe wa serikali za mitaa na tutakuwa na mtendaji anaitwa meo kwa kipindi hicho. Na tuna sheria namba 9 ambayo sheria namba 9 ndio inaunda majiji. Lakini leo tunakuta kwa sheria namba 7 kama ilikuwa nimefafanua pale awali. Sasa ilikuwa inatakiwa halmashauri ya wilaya iangalie sheria namba 7 kwamba wapi wao wanaingia, ili baadaye kusiwe kuna mkanganyiko, kwa sababu tumeona kuna mkanganyiko mkubwa. Kwa mfano kama sisi wenye viti tunapata coordinator leo, mtendaji wa kata sio mtendaji wetu sisi kwa mujibu wa sheria yetu namba 7. Mtendaji wa kata yeye yuko kwenye halmashauri ya wilaya, tofauti na sisi. Kwa hiyo anapokuwa anatupa vitu maagizo ambayo baadaye sisi anatuletea nini mkanganyiko, watu wetu wanatulalamikia. Yeye anatakiwa tu, kwa mfano kama kuna kamati ya maendeleo ya kata UDC ndio sehemu yake peke yake. Huyu mtendaji wa kata anakupa taarifa kama mwenyekiti. Lakini kama kuna mambo yote yanayohusiana na mji, mtendaji wa kata haruhusiwi kukupa taarifa aina yote. Kwa hiyo hivi sasa tunapata kazi kubwa, na baadaye kuna majukumu yanatoka hata kitaifa. Wanakuja hapa kwa mfumo wa vijiji. Wakija hapa ndani wanakuta mfumo wa vijiji, hakuna vijiji, kuna vitongoji. Ambao vitongoji unakuta ndio vinatakiwa vioperate. Hata wao wanatupa tabu sana sisi, hata kwenye kusaini unakuta kuna vitu tunapokea, vitu ambavyo sio mtendaji wa kijiji au mwenyekiti wa kijiji, lakini unakuta unavipokea.
Kama wenyeviti tumeweza kufanya jitihada nyingi sana ili kuweza kutoa huduma kwenye jamii ambayo ni huduma stahiki. Baada ya kuona kuna mkanganyiko wa kuwa mamlaka ya mji mdogo imetangazwa kisheria katika gazeti la serikali namba 301 ya mwaka 2014, lakini ule utaratibu mzima wa kuunda ile mamlaka ya mji mdogo wa Kibaya inakuwa inachelewa. Sisi tuliweza kutengeneza muundo wa kutengeneza umoja wa wenyeviti wa mamlaka ya mji mdogo wa Kibaya, na tukafanya uchaguzi, na kwenye huo uchaguzi matokeo yake wakanichagua mimi kuwa ni mwakilishi wao kama mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo, na ndugu yangu mwenyekiti ambaye niko naye hapa, yeye ni makamu mwenyekiti.
Hivi ilikuwa kipindi gani?
Mchakato huu ulianza mwaka 2017 na baadaye tulifanya uchaguzi mwingine mwaka 2019. Naam. Kwa kweli tuko naye kwenye hatua za kwenda kuanza maandalizi sasa ya kumpata teo, kama namna ambavyo makamu mwenyekiti amesema, kuna barua ambayo amepeleka na kuna mapendekezo ambayo tulikuwa tumekaa sisi kama wenye viti wa mamlaka ya mji mdogo na tukapendekeza teo kutoka pale ofisi ya mipango, na tarehe 28 tutakuwa na kikao cha umoja ambao tunaamini tuliyemteua tutakuwa naye, tutaweza kuzungumza naye, na baada ya hapo ninaamini kitakachokuwa kimefuata kama namna ambavyo mkurugenzi tutakavyoendelea kuzungumza naye ni swala la uchaguzi wa viongozi wa mamlaka ya mji mdogo na hatimaye mamlaka yetu kuweza kupata viongozi wa mamlaka ya mji mdogo ili kuweza kwenda kuwatumikia wananchi wetu katika swala la haki, sheria na utawala bora.
Mtazamaji wa Mudisha TV, tulikuwa tunazungumzia kuhusu swala la mamlaka ya mji mdogo wa Kibaya na hata ule mji wa Matui ambapo ndiyo ilianzishwa kwa wakati mmoja kwa sheria hiyo moja, na kwa kipindi chote hicho mji hii bado haikukamilika. Yako madhara ambayo yanaonekana moja kwa moja kutokamilika kwa miji hii, wananchi wanakosa stahiki zao, na zipo jitihada kama jinsi tulivyosikia wenye viti hao wakizungumza, lakini je, ni lini miji hii itakamilika ili wananchi waweze kupata hizo huduma zinazostahili? Sisi hatuna la ziada. Jina langu naitwa Mohamed Hamad wa Mudisha TV.